Tugeukie siasa kwenye mazishi hayo ambapo mazishi ya mwendazake mkewe shujaa wa uhuru Dedan Kimathi, Bi Mukami Kimathi, yaligeuzwa uwanja wa kisiasa, serikali na upinzani wakitumia nafasi hiyo kurushiana cheche za maneno kuhusiana na gharama ya juu ya maisha na suala tete la maandamano. Rais William Ruto na mwenzake kiongozi wa upinzani Raila Odinga wakishiriki jukwaa moja tangu mabadiliko ya uongozi nchini ambapo Ruto alitangazwa rais. Huu hapa uhondo wa halisi wa siasa zilivyoshamiri katika mazishi hayo.
Kwa mara ya kwanza tangu kutangazwa kwa matokeo ya urais ya mwaka jana, Rais William Ruto na mwenzake kinara wa upinzani Raila Odinga walikutana ana kwa ana katika mazishi ya mwendazake Bi Mukami Kimathi ambaye ni mjane wa shujaa Dedan Kimathi. Mazishi hayo yakiwapa uhuru viongozi hao wawili kutoa ukweli wao moyoni. Kinara wa upinzani Raila Odinga akiteka mawimbi ya siasa alipomwingilia Rais William Ruto kufuatia gharama ya juu ya maisha.
Lakini saa ingine mimi naambia hiyo kweli, gharama ya maisha imepanda, hapana leta ushuru mingi zaidi.
Rais William Ruto akijibu kombora hilo kwa kumkumbusha Raila kuwa gharama ya maisha ilianza na serikali ya handisheki ambayo Raila alishiriki.
Ni kweli gharama ya maisha iko juu, lakini sasa si mimi nikichaguliwa, si gharama ya maisha ilikuwa juu? Unga ilikuwa 230. Saa hii ndio imepata hata nafuu. Nimeenda kutafuta tafuta mahindi nimelete, nimepanga panga, sasa unga ndio hiyo imefika 170 inakuja ikiteremka. Hawa wakulima wameenda shambani. Unajua makosa mlifanya nyinyi, badala ya kwenda kusaidia mkulima kuzalisha, mlienda kupatia pesa mila.
Tinga akisisitiza Ruto lazima aangazie gharama hiyo. Kiongozi wa taifa amekariri ana ufahamu wa masuala ya uchumi na kwamba ameweka mikakati ya kuboresha maisha nchini.
Punda imechoka. Jamaa hawaambii wewe, mimi niliweza kuambia wewe tu. Punda imechoka.
Hapo kwa cost of living nakubaliana na wewe, lakini nyinyi ndio mliharibu. Wacha mimi nirekebishe, na hao wakulima mimi nafanya kazi na wao.
Viongozi hao aidha walitoana kijasho kuhusiana na ongezeko la ushuru, huku serikali ikitafuta pesa zaidi za kufadhili bajeti ya mwaka 2023.
Sisi kama wanaazimio si waendawazimu. Sisi si waendawazimu, tunaweza tu kuelewana, tunaweza tu kuelewana, sivyo? Huyo bwana senator ananiambia mimi ati yeye hakuna saba, ameangalia saba. Si nani alituma yeye afanye saba? Huyu Ruto huyo nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Yeye ananijua mimi. Kwa hiyo sasa hivi akipiga kelele huko mimi naangalia tu. Najua atapoa.
Hiyo unasema nimeongeza sijui ushuru, nimeongeza ushuru. Mimi nataka nikwambie my friend, ukiangalia kwa budget kuna watu wa kuambia ukweli. Nimepunguza sehemu karibu 20 ya mambo ya ushuru. Nimeondoa karibu bilioni 500 ya madeni katika hii budget kupunguza mzigo kwa hao wa Kenya.
Aidha, viongozi hao walifungua mioyo yao kuhusiana na suala tete la maandamano.
Tumetuma sasa watu wetu jopo kazi, yeye ameleta watu yake na tumeleta watu yangu, waongee wakaelewana sawa sawa.
Tumekubaliana sasa wabunge waende waongee, si namna hiyo, wapangane huko bunge, wacha mimi ning'ang'ane na hii kazi.
Viongozi hao hata hivyo wakipigia upatu kamati ya maridhiano kutatua maswala tete.
Pale kwa historia unaweza kunishinda, lakini hapo kwa uchumi bana, mimi naelewa kabisa.
Kamati hiyo ya maridhiano itarejelea vikao vyake Jumatatu.